Hello guys, karibu tena katika YouTube channel ya Mchumi TV. Hapo before nilitoa promise ya kwamba weekend tutaanza somo letu la namna gani utakuwa mtaalam au bingwa wa kutengeneza website. Sasa kunakuwa kuna mahitaji mbalimbali ambayo ili uwe mtaalamu wa kuweza kufikia hatua ya kutengeneza website ni lazima uwe na vitu fulani. Yaani vitu hivyo ni kwamba ni lazima uzijue computer language mbalimbali au lugha mbalimbali za kikompyuta. Tunazungumzia lugha gani? Lugha hizo ni kama vile lugha ya HTML, ni kama vile lugha ya CSS, ni kama vile lugha ya Java. Ukizijua lugha hizo basi unakuwa ni mtaalamu wa masuala mbalimbali ya kutengeneza. Kwa hiyo hivyo basi ukizijua hizo computer language basi utakuwa ni mtata katika masuala mbalimbali ya kutengeneza website. Sasa mahitaji mengine ni wewe sasa kukaa na kutambua kwamba mimi najifunza kutengeneza website, lakini nakwenda kutumia device gani? Kwa mfano mwingine anaweza kusema mimi nakwenda kutengeneza website au nakwenda kujifunza kutengeneza website kwa kutumia simu yangu ya mkononi. Lakini mwingine pia anaweza kusema bwana, mimi nataka nijifunze kutengeneza website lakini nitahusisha device yangu ya laptop au aina nyingine ya kompyuta. Basi yote ni sawa. Kwa wale wote inabidi msijue hizo computer languages. Lakini kwa yule ambaye anaona kwamba da, I say mimi kutengeneza website ni kipengele kidogo, basi mimi nataka nitangaze biashara yangu kwa kutumia site zingine, kwa mfano blog. Napo ni sawa, tutajifunza pia namna gani unaweza kutengeneza blog ila uweze kukutana na. Kwa hiyo kuna mwingine unakuta anafanya biashara labda yeye yuko mkoa mwingine, lakini muhitaji wa hiyo bidhaa anayoiuza au anayoitengeneza yupo labda India au yupo labda Kenya au yupo Uganda au yupo Rwanda. Lakini sasa utakutana vipi na hao wateja? Basi ni vema dhana wewe mfanyabiashara ukamiliki blog au ukamiliki website. Na hivyo ndivyo ambapo sisi kama Mchumi TV tukakaa tukaona ni vitu gani ambavyo tunaweza tukawa ofa wale wafuatiliaji wetu au wale watu wanaotutazama. Basi hayo ni mahitaji madogo madogo ambayo wewe inatakiwa uwe nayo au inatakiwa uyafuatilie ili kuwa bingwa au mtaalam katika masuala hizi ya kutengeneza website. Vitu gani vingine ambavyo mtu mwingine anaweza kujiuliza, da, hivi mimi nitaweza kweli? Hapana, hamna aliyezaliwa anaweza. Sote tunajifunza na tunakuwa mabingwa katika masuala hizi. Lakini pia vitu vingine ambavyo unatakiwa uwe navyo katika masuala hizi za kutengeneza website au kutengeneza hizo blogs ni vipi? Ni kuiandaa akili yako binafsi. Ukiwa una akili haijakaa sawa au ukiwa hauko sawa tunaita kiakili, pia masuala hizi unaweza ukaziona ni ngumu, lakini akili ukiwa umeiweka katika ile hali ya kwamba mimi nakwenda kuweza swala hili la kutengeneza website, basi swala la kutengeneza website utaona ni swala jepesi sana. Kitu kingine ni kipi katika masuala hizi ya kutengeneza website? Ni lazima utambue kwamba website inayokwenda kuitengeneza inakwenda kujikita na nini hasa. Kuna mwingine anatengeneza website kwa kujua kwamba mimi natengeneza website kwa sababu nafanya biashara ya kuuza labda simu au nafanya biashara ya kuuza nguo. Au mwingine anasema bwana, mimi nakwenda kujifunza kutengeneza website, lakini website nayokwenda kujifunza kutengeneza ni kwamba mimi nitajifunza kutengeneza website ila niweze kujipatia kipato. Yaani kuna mwingine anasema bwana, mimi nafanya shughuli za nguo, lakini sasa website nataka niiweke iwe inaniingizia kipato na ilipia sawa, lakini iwe inaniingizia kipato, lakini pia ni masuala ambayo inawezekana. Unaweza ukatengeneza website ukajiunga na Google AdSense, ambapo Google AdSense itaweka matangazo katika website yako, lakini pia katika hizo matangazo au ads tunaita, ukaweza kutengeneza kipato. Yani hivyo watakwenda kukulipa, yani kutokana na wale watembeleaji ambao wanakuwa wanatembelea website yako na wanaangalia zile ads, unakuwa unapata malipo. Lakini pia ni hivyo hivyo hata kwa wale wamiliki wa blogs, unaweza ukairuhusu blog yako ikaunganishwa na Google AdSense ambapo ukajitengenezea kipato. Hiyo ni faida pia ya kuwa na website au ya kuwa na blog.
Faida nyingine ni kwamba itakuwezesha wewe kuwapata wale customers au wateja wa bidhaa zako. Hivyo tu. Unaona? Lakini pia kuna mtu mwingine anasema da, hivi nitaweza kweli? Hapana. Hutoshindwa. Umeona kwa sababu gani? Kwa sababu ukitengeneza website kuna mambo mbalimbali ambayo unaweza ukafanya. Kuna mwingine bwana anasema mimi natengeneza website, lakini website hii nitakuwa labda anatangaza biashara za watu na nalipo. Anatengeneza huo ubia na mtu. Unatengeneza ubia. Kuna mwingine anasema aisee, mimi sina biashara ya kufanya, nitamiliki website ya nini? Ah, bwana we, tengeneza website yako ya kiwango fulani ambayo wewe unaweza kuona da, aisee, lakini mbona watu wa sasa hivi wanahitaji vitu mbalimbali. Kwa mfano mtu anahitaji movie au mtu anahitaji nini, unaamua unatengeneza website ambayo utakuwa ukiziuza movie mbalimbali au unauza vitu mbalimbali eh. Lakini mwingine atasema aisee, kuimiliki website mimi naona ni mziki. Lakini tunakushauri kwamba kama utaona ni mzigo kumiliki website, basi kuna somo tutalitoa ambalo linakwenda kwa hiyo jina la blog designing. Umeona, utaweza kuidesign blog yako ambayo inaweza ikafanya kazi sawa na website ambayo wewe ungeimiliki. Somo hilo linakuja pia. Nimeanza na hili somo kwa sababu nilitoa promise ya kwamba tutakwenda kujifunza namna ya kudesign hiyo website. So katika kutengeneza website tutaanza na lugha moja. Lugha hiyo itaenda kwa jina la HTML. Tutaanza na lugha hiyo kwa sababu ndiyo lugha mama, au tunaweza tukasema ndiyo lugha ya kikompyuta ambayo yenyewe inafanya kazi kubwa sana katika utengenezaji wa website. Lakini kumbuka kwamba katika kuitengeneza website tutajifunza njia mbalimbali, ambapo tutajifunza njia ya coding, yani kwa kutumia kodi. Lakini pia tukimaliza njia ya kutumia kodi, tutakwenda kujifunza njia nyingine ambayo tutatumia program mbalimbali, kwa mfano WordPress, au kuna ile nani hizi tutajifunza hizi njia mbalimbali, yani tutajifunza njia ndefu na fupi, ambayo njia hiyo ndefu tunasema ni kwa kutumia kodi, lakini njia fupi ni kwa kutumia hizi program za WordPress. Tutajifunza pia. Kwa hiyo karibu Mchumi TV, kumbuka kugusa neno subscribe lenye rangi nyekundu, gusa alama ya kengele itakayojitokeza ila uwe wa kwanza kuzipata video zetu za mafundisho. Nawakaribisha sana katika Mchumi TV na pia niseme asante kwa wale mnaoendelea kutufuatilia, na pia niseme kwa wale ambao bado hamjaanza kutufuatilia na mnakutana na video hizi, basi kumbuka kugusa neno subscribe. Asanteni sana.